Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeutaka upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili Harbinder Singh Sethi na James Rugemalira ujitahidi kukamilisha upelelezi ili hatima ya kesi hiyo ijulikane. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi amesema hayo baada ya wakili wa serikali mwandamizi Kishenyi Mutalemwa kudai kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya kutajwa lakini upelelezi bado haujakamilika. Isabella Malisa ana taarifa kamili.
Kwa upande wa wakili anayemtetea Rugemalira, Didas Respicius, ameeleza mahakamani hapo kuwa sera ya mahakama ni mashauri yasikilizwe na kutolewa uamuzi kwa wakati kutokana na kesi hiyo kusogezwa mbele mara kwa mara kwa mwaka sasa. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 12 ya uhujumu uchumi kwa kula njama, kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, kutakatisha fedha na kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 309. Kesi hiyo imeahirishwa tena hadi Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Wakati huo huo, kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imeahirishwa hadi Oktoba 25 mwaka huu, ambapo maelezo ya awali ya kesi hiyo yataanza kusomwa. Maelezo hayo ya awali yameshindwa kusomwa leo baada ya mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa hadi sasa hajapata wakili wa kumsimamia utetezi wake na kuiomba mahakama mbele ya hakimu mkazi Maira Kasonde apatiwe muda wa kupata wakili huyo. Mbali na hoja hiyo ya Msigwa, wakili wa serikali Simon Wankyo ameeleza mahakama kuwa kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa maelezo ya awali, lakini hakimu mkuu Wilibard Mashauri anayeisikiliza kesi hiyo yupo likizo. Washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ya kufanya mkusanyiko bila kibali wanatetewa na wakili Peter Kibatala ambao ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe, katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu na naibu katibu mkuu Bara ambaye pia ni mbunge wa Kibamba John Mnyika. Wengine ni mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya na mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko. Esther Belamalisa, Azam News, Dar es Salaam.